Semina ya uwasilishaji wa matokeo ya utafiti wa FinScope wa mwaka 2023 kwa wadau wa sekta ya fedha nchini ilifunguliwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu mjini Moshi. Karibu mtazamaji wetu utazame yaliyojiri katika semina hiyo.
Matokeo ya utafiti huu wa FinScope ya mwaka 2023 inaiwezesha serikali ya awamu ya sita katika kufuatilia na kutathmini malengo yaliyofikiwa katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya miaka mitano, yaani 2021 2022 hadi 2025 2026 katika eneo la huduma ya fedha. Kama nchi tunapata uelewa mpana wa changamoto ambazo wananchi wanaendelea kuzipata katika sekta ya fedha. Sasa kwenye jambo hili na kwenye utafiti uliofanyika, mmefanya kazi nzuri sana. Hongereni sana. Ni kweli wananchi wetu wengi hawajui mambo, yaani taratibu za kutumia kama mlivyosema. Kuna wengine hawajui hata kama kuna benki, hata kama kuna mitandao ya simu ambayo imezagaa nchi nzima, lakini wao hawajui. Bado wanakwenda kwenye mikopo ya kausha damu, wanauziwa nyumba zao, na wengi ni walimu, kwa sababu mwalimu anataka akope hapa, akope hapa, akope hapa, akope hapa. Kwa hiyo tafiti ambazo mmezifanya hizi zitatusaidia sana pia, na mimi nataka hiyo Januari ifike ili mwenzetu Kimaro na wenzako mje mtuelimishie watu wetu na hasa walimu wa mkoa wetu. Katika mikoa ambayo mmeiona iko chini, kama nimekuelewa vizuri, ni Kilimanjaro. Sasa mimi nashangaa Kilimanjaro ndo watu wanaojua fedha, sasa wanakuwaje wako chini? FinScope Tanzania kwa mara ya kwanza utafiti huu ulifanyika nchini mwaka 2006 kama walivyosema, na unaendelea kufanyika takriban kila baada ya miaka mitatu, na utafiti wa mwaka 2023 ni utafiti wa tano kufanyika hapa nchini. Ndugu zangu washiriki, utafiti huu wa mwaka 2023 uliofanywa na FSDT kwa kushirikiana na kamati ya wataalamu ikiongozwa na ofisi ya takwimu ya taifa NBS pamoja na ofisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pia wataalamu kutoka Wizara ya Fedha, Wizara ya Fedha na Mipango Zanzibar na Benki Kuu ya Tanzania. FinScope Tanzania ni utafiti wa kina wa sekta ya fedha kwa upande wa walaji miongoni mwa Watanzania wenye umri kama alivyosema chini ya miaka 16 na zaidi. Utafiti huu unatoa ufahamu na taswira ya utumiaji wa huduma ya fedha hapa nchini. Utafiti huu utatupatia hali halisi ya viashiria kama vile kiwango cha matumizi ya fedha, aina ya utoaji wa huduma za kifedha, upatikanaji wa huduma ya fedha, umiliki wa simu za kiganjani, umiliki wa akaunti za benki, kiwango cha watu wasiotumia huduma ya fedha. Kwa hiyo leo takwimu zitatuonyesha tumefikia malengo yapi kwa haya ambayo nimeyasema. Siku ya leo ni kupitia hafla hii nitazindua semina ya uwasilishaji wa matokeo ya kina ya utafiti wa FinScope ya mwaka 2023. Napenda nizungumzie mafanikio ambayo yatapatikana katika ripoti ya matokeo ya utafiti huu. Utafiti huu umetoa picha ya kitaifa kuhusu matumizi ya huduma za kifedha zilizo rasmi kwa wadau, kwa watu wenye umri wa miaka 16 na kuendelea nchini Tanzania, ambapo utafiti utaonyesha kuwa: moja, matumizi ya huduma za kifedha kwa ujumla yameongezeka kutoka asilimia 65 mwaka 2017 hadi asilimia 76 mwaka 2023. Sasa hapa mmeona Kwenye matumizi ya huduma za fedha yameongezeka. Ukija kwenye matumizi ya mabenki sasa tuna 17%, lakini tumekwenda tumefika 22%. Kwa hiyo na tafiti ambayo mtaiwasilisha leo, na pia lazima tuzungumze kwa nini wananchi wengi hawatumii benki. Na ndio maana mabenki yetu yana changamoto pia. Ukiacha haya mengine wanasema wamepata faida, lakini angalieni takwimu zinavyoonyesha kwa utumiaji wa mabenki. Lakini leo mwakilishi wa NBS, mwakilishi wa mtakwimu mkuu, unaona kwenye simu. Kwa nini? Kwa sababu simu si unayo. Kwa hiyo haina nini? Haina usumbufu. Kwa hiyo fulani anakuambia mtumie, tata, umemaliza biashara. Lakini unakwenda yale ya kwenda benki ya kwenda nini? Lakini lazima tuwaelimishe, kwa sababu benki ni eneo muhimu sana kuliko hata hilo eneo la simu. 19% ya Watanzania hawapati huduma rasmi za kifedha. Huduma za bima bado ni changamoto. Utafiti unaonyesha ni 10% ya Watanzania wenye umri wa miaka 16 na kuendelea ndio wana bima. Sasa kupitia kikao hiki ambacho ni kikao muhimu sana cha utafiti, na leo tunapata matokeo katika jambo moja ambalo serikali ya awamu ya sita imefanya ni wananchi wote kwenda kwenye bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo tukiweza hilo, na nyewe watakwimu ambao mko hapa, tukiweza hilo tutakuwa tumeweza na tumefanya kazi kubwa sana.
Akielezea maana ya matumizi ya utafiti huo, mwakilishi wa FSDT Bwana Emmanuel Mwamakula alifafanua kazi inayofanywa na taasisi hiyo na kusisitiza umuhimu wake.
Leo tunayo furaha kubwa tunapokutana na mameneja takwimu mkoa wa NBS, tunapokutana na wataalamu mbalimbali kutoka kwenye sekta ya fedha kwa ajili ya kujadiliana, kwa ajili ya kuwasilisha matokeo haya mbele yao ili wakawe mabalozi wa namna ya kutafsiri, kwa sababu ni jambo moja kuwa na figa, lakini kuitafsiri na kuipa maana implication yake ili iweze kutumika ni jambo jingine. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, FSDT inayo furaha kubwa kwa maandalizi ya hili tukio ambalo linakwenda kutusaidia kusambaza takwimu hizi mpaka kwenye level ya mkoa. Nitakupa mfano mmoja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa mkoa huu wa Kilimanjaro, takwimu za FinScope zinasema ni 21% ya wakazi hapa Kilimanjaro wenye umri wa miaka 16 na kuendelea ambao hawana huduma kabisa za kifedha, na wanapata huduma hizi kutoka kwenye taasisi zisizo rasmi, kwa maana ya kausha damu, kwa maana ya kukopa kwa ndugu, jamaa na rafiki. Kwa hiyo takwimu kama hii inahitaji kutafsiriwa vyema kwa namna ya ukokotoaji na kwa jinsi ambavyo ina implication katika maisha ya Mtanzania wa kawaida. Kwa mantiki hiyo, mabalozi wakuu ambao watakuwa mbele na watatusaidia katika kutafsiri matokeo haya ni mameneja takwimu pamoja na wataalamu walioko kwenye level ya mkoa. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha kubwa sana. Na tumefanya, tangu tumetoa matokeo haya, tumefanya tafiti kidogo kuona matumizi kwenye sekta ya fedha. Mabenki pamoja na makampuni ya simu yameweza kutumia vyema takwimu hizi. Mpaka sasa tunavyoongea, kwa ushuhuda tulioupata kutoka kwenye sekta ya fedha ni takribani financial product, zile bidhaa za fedha 13 zimeweza kuboreshwa kutokana na takwimu za FinScope. Lakini pia product 4 financial product zimeingia sokoni ambazo hazikuwepo kabisa, lakini kwa sababu ya takwimu za FinScope wameweza kutumia kwa sababu ya kuangalia fursa zilizopo na changamoto. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona huu ni mwendelezo mzuri, na tutakapokuwa na mabalozi kwenye level ya mkoa, tafsiri yake ni kwamba Tutakwenda kutumia takwimu hizi na zitaweza kutusaidia kwa ukubwa wake.
Akimwakilisha mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa, Bwana Steven Cosmas alifahamisha jinsi ofisi za taifa za takwimu za Tanzania bara na Tanzania Zanzibar zinavyotilia maanani tafiti mbalimbali ili kupata takwimu rasmi kwa matumizi ya kupanga mipango kwa ajili ya maendeleo endelevu nchini.
Utafiti huu wa FinScope ni kati ya tafiti muhimu ambazo zinatoa taarifa kuhusiana na maendeleo ya sekta ya kifedha nchini, kwani hutoa tathmini ya upatikanaji huduma za fedha pamoja na kubaini changamoto zinazokabili sekta hiyo ya fedha. Na kwa mara ya kwanza utafiti huu ulifanyika hapa nchini mwaka 2006 na wa pili ulifanyika mwaka 2009 na watatu ulifanyika mwaka 2013 na 17. Kwa takriban kila baada ya miaka mitatu utafiti wa namna hii unafanyika. Kwa utafiti wa mwaka 2013 na 2013 ni utafiti wa tano katika mtiririko wa utafiti wa FinScope hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kufahamisha kuwa utafiti huu ulitekelezwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, lakini tulishirikiana na Mtakwimu Mkuu wa Zanzibar na tumeshirikiana na Wizara za Fedha kutoka Tanzania Bara na Ofisi ya Rais Fedha Mipango kwa upande wa Zanzibar. Vile vile tumeshirikiana na taasisi ya FinScope ambayo ni FSDT, ambayo ni Financial Sector Deepening Trust, yani FSDT, na wadau wengine kutoka wizara, idara na taasisi mbalimbali za binafsi na za serikali. Utafiti huu tulipata utaalamu wa kiufundi kutoka wenzetu wa Finmark ambao tulishirikiana nao kwa karibu katika kutekeleza utafiti huu kuanzia maandalizi mpaka hatua ya uchambuzi wa taarifa hii. Aidha, napenda kutoa shukrani za dhati kwa FSDT kuona umuhimu wa kufanyika zoezi la hii na kusimamiwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Zanzibar. Ilifanyika katika ngazi ya kaya na inatoa matokeo katika ngazi ya kitaifa, kimkoa, lakini vile vile na baadhi ya halmashauri kwa mikoa michache ambayo ilifanyiwa uchaguzi kitaalamu. Kwa taarifa hizi zinaweza kuwasilishwa katika makundi, kwa mfano makundi ya jinsia, makundi ya umri kwa ajili ya kupima na kutathmini sera na mipango mbalimbali ya upatikanaji wa huduma za fedha nchini katika ngazi ya kitaifa. Kwa lengo la semina hii ya leo ni kutoa mrejesho kwa tulichokipata huko field na kuwajulisha wadau ambao walioko mbele yako hapa matokeo ya jumla, na hii imekuwa ni tamaduni yetu sisi Ofisi ya Taifa ya Takwimu, tunapokuwa tunafanya tafiti za namna hii, basi tunatoa mrejesho kwa ajili ya kupata nini kimejiri huko field na hali ikoje. Viashiria vinavyotokana na ripoti ya utafiti huu vimechambuliwa kwa umakini kwa kushirikisha wataalamu wa ndani na nje na viko tayari kwa ajili ya matumizi katika kupanga na kufuatilia sera za mbalimbali za mipango ambayo tumejiwekea. Kwa kazi iliyoko mbele yetu sasa ni kusimamia na kutathmini sera na mipango na kufanya uchambuzi wa kina kwa ajili ya kuandaa mikakati na kuhakikisha kwamba tunafanyia kazi changamoto zote ambazo zitakuwa zimebainishwa katika utafiti huu.
Akizungumza kwa niaba ya Wizara ya Fedha kumkaribisha mgeni rasmi, Bwana Salum Kimaro, mwakilishi kutoka Wizara ya Fedha, alishukuru Ofisi ya Taifa ya Takwimu na taasisi za kifedha kwa kufanya utafiti huu ambao utasaidia kuboresha maisha ya wananchi na utawapa viongozi wa mkoa kuweza kuelimisha wananchi kuhusu sekta ya kifedha.
Nichukue pia fursa hii kuipongeza Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kazi nzuri ambayo imekuwa ikiendelea kuifanya ya kufanya tafiti ambazo zinatusaidia kama serikali kufanya maamuzi sahihi katika masuala ya kuboresha sera, sheria na kanuni kulingana na matokeo ya utafiti ambayo wanatupatia wao. Ni taasisi ambayo imepewa mamlaka na taarifa zake zinafaa kutumika na kuaminika kuliko zile za taarifa za kimitandao, hichi kimekwenda juu, kimekwenda chini. Kwa hiyo tunategemea sana taasisi hizi kutupa taarifa sahihi. Bila kusahau taasisi ya FSDT kwa kuunga mkono kitaalamu na kifedha kwa namna yoyote katika kufanya tafiti hizi, hususan katika utafiti huu wa 2023 ambao unakwenda kutolewa taarifa yake siku ya leo. Sekta ya fedha ni maeneo matano sisi tunayoangalia, ambapo pia sekta ya fedha inasimamiwa na Wizara ya Fedha. Sekta ya fedha inahusu masuala ya benki, sekta ya fedha inahusu masuala ya hifadhi ya jamii, sekta ya fedha inahusu masuala ya mitaji na dhamana CMSA. Sekta ya fedha inahusu huduma ndogo za fedha kwa maana ya microfinance. Kwa hiyo maeneo hayo yote ni maeneo ambayo wananchi wanapata kule huduma, na hivyo utafiti uliofanywa pia ulizingatia hayo maeneo kuona namna ambavyo wananchi wanapata zile huduma zinavyowafikia. Serikali imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba inaboresha, inaimarisha na kuikuza sekta ya fedha. Ukweli ni kwamba tunasema kilimo ndio uti wa mgongo, lakini sekta ya fedha ndio damu, kwa sababu inahitaji sasa kila sekta ipate fedha ili iweze kujiendesha. Kwa hiyo serikali imekuwa ikiboresha mara kwa mara sheria, kanuni na sera ili kuhakikisha kwamba sekta ya fedha inaendelea kuwa himilivu na endelevu ili kuwasaidia wananchi kiuchumi. Baada ya utafiti huu kutoka, tuliangalia ile mikoa ambayo ina ujumuishwaji mdogo, financial inclusion ndogo, tukaamua kuanzisha programu ya elimu ya fedha. Tulichobaini ni kwamba wananchi hawana elimu ya fedha. Kwa hiyo kwa kutumia ule utafiti, takwimu za utafiti, tukaona mikoa 1, 2, 3, 4, 5 wananchi hawana uelewa wa masuala ya fedha kabisa. Ndio wale anakuambia hana simu, hana benki, hana SACCOS, hana chochote. Kwa hiyo tukatengeneza programu mahususi kuanzia mwezi Mei 2024 mpaka Septemba. Tukatembelea mikoa 12, tukawapa elimu ya fedha na tukafikia wananchi 33,000. Tukawaeleza hizo habari na tukawapa mfano kabisa wa FinScope, utafiti huu, kwamba jamani, kwa hali mlionayo nyinyi inabidi mbadilike, mtumie hizo huduma. Na wengine walishindwa kutumia kwa kutoamini tu, kukosa tu uelewa. Kwa mfano, mtu anaogopa nikiweka hela benki fedha zangu zitapotea. Hana uelewa kwamba kuna mpaka bima ya benki, bima ya amana za benki. Tukawaelewesha, wakafungua akaunti wengi na wakajiunga. Kwa utafiti huu tumeanza kuufanyia kazi ipasavyo.
Akizindua rasmi utafiti huo wa FinScope, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu alitoa shukurani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutilia maanani tafiti zenye manufaa kwa maendeleo ya wananchi.
Nianze kwa kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa umuhimu wa kufanya utafiti. Hivyo matokeo ya utafiti huu ni muhimu sana katika kuhakikisha kuwa takwimu zinatumika kwa kiasi cha kutosha na wadau wote wa sekta ya fedha katika kutekeleza sera na mipango mingine ya kimaendeleo. Hivyo basi matokeo haya yachukuliwe kama chachu katika kuboresha utendaji katika maeneo yetu ya kazi ili kuhakikisha utafiti na malengo haya ya kuwahudumia wananchi na kukuza sekta ya kifedha yanaendelea kudumu kila wakati. Hivyo tunapaswa kufanya kazi kwa pamoja katika kufikia malengo tuliyojiwekea ili kuweza kuibua suluhisho kwenye maeneo yale ambayo nimeyataja yenye changamoto.
Mtazamaji, hadi hapa tunafikia mwisho wa makala hii fupi ya uhamasishaji wa matokeo ya utafiti wa FinScope. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, asanteni na kwaherini.